Tulimfahamu kama moja kati ya wasanii ambao wanajitafutia kipato chao kwa kufanya covers za wasanii wengine, yani kuigiza vile ambavyo wasanii wamefanya, na akaenda mjini. Lakini kutoka hapo akaingia kwenye comedy rasmi na akafanya vitu vingi, alikuwa akijitafuta tafuta, lakini ametokea kwa Mama Chogo na tunayaona mafanikio ya yeye kuwa Mama Chogo. Lakini ni Dullvani tunaye hapa, comedian ambaye ana gari jipya kabisa, ni baba mwenye gari, yeye mwenyewe anajitahidi, lakini tumeona vitu, amefanya vitu vingi sana kutoka kwenye Mama Chogo, kutoka kwenye kufanya covers za wasanii. Dullvani, inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Shwari.
Ya shwari sana.
Baba mpya, baba mwenye gari mjini.
Baba mwenye gari mjini.
Lakini ukipigwa yaani ukisikia neno gari alafu unalo kwako, wewe unaweza ukazungumzia, yaani unaweza ukaelezea vipi yani gari Dullvani?
Unajua kiukweli kwa wasanii ama kiupande wangu changamoto kubwa ilikuwa ni kwenye swala la usafiri. Yaani nilikuwa natumia pesa nyingi sana kwenye usafiri. Utakuta kwa siku ama kwa mwezi naweza nikatumia hata zaidi ya 500,000 kisa usafiri tu kunyua ile kuitwa hapa kwenda pale kwenda pale, unakuta una spend pesa nyingi.
Na mkono wa mtu yani bidada fulani hivi, kwa sababu tunaamini kwamba umekuwa ukihusishwa pia kwenye mahusiano na mastaa mbalimbali, kuna mkono wa bidada fulani au gari ni la meneja?
Gari ni la kwangu, gari sio la manager, manager na gari lake. Na kiukweli mimi huwaga sitegemeagi sana vitu vya wanawake, yani siaminigi sana kwamba mwanamke anaweza akakupa hela afu zikakufanikisha. Kwa hiyo kazi yangu comedy ndio imefanya mimi niweze kununua gari. Kiukweli naiheshimu sana kazi yangu kwa sababu ndio kazi pekee ambayo imenifanya mimi niweze kununua gari. Jamani, namba hizi hapa, kadi iko ndani, gari ni la kwangu. Nimepata comments nyingi kweli, oh la manager sijui nini. Gari sio la manager, gari ni langu. Kwenye kadi ya gari ni ina jina langu, mpaka niwaambie wapi nimechukua.
Okay, na ilikuchukua muda gani wewe kuwa na ndoto, kwa sababu tunaamini kwamba hii ni moja ya ndoto ya wewe kuja kumiliki gari.
Yeah.
Ilikuwa ni ndoto ya muda gani ambayo ilikuwa ikikusumbua kwamba na mimi siku moja niweze kupata gari?
Kiukweli ni kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua muda sana. Unajua, nilisema kwenye mafanikio yangu kitu cha kwanza kununua ni gari. Napenda sana gari, yani napenda sana. Na sio kupenda, ni kwa sababu ina faida. Unajua siku hizi unakuta unaitwa kwenye kikao, wewe ukiwa na usafiri wako wewe mwenyewe tu muda wote una uwezo wa kufika sehemu on time, ukaweza kuongea biashara vizuri na ukapiga kazi. Kwa hiyo gari ni kitu muhimu sana kwa maisha ya msanii.
Okay, na familia, ni Dullvani mtu wa kwanza kwenye familia kuwa na gari?
Nadhani kama mtu wa tatu. Yeah.
Okay, na wao wamechukuliaje?
Kiukweli wamefurahi sana kwa sababu ni moja ya hatua kubwa ambayo nimeipiga na vijana wengi wanatamani kufikia malengo yao ama kufikia moja ya ndoto zao. Unajua unapoweka lengo unasema nataka nikija kwa mtu fulani nimiliki kitu fulani, afu unakuja unakipata. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hata familia nayo inakuwa inafarijika kwa sababu unachokifanya sio wizi, sio ubaya, umtukani mtu, unafanya kihaki na inakuingizia kihaki. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana.
Unajisikiaje gari lako kutajwa kwamba ni nguvu ya dera na baadhi ya mashabiki zako pia na mastaa wengine ambao wanakufahamu na mnafahamiana?
Yeah.
Nimeona baadhi ya comments
Yeah. Ni kweli hii ni nguvu ya dera, unajua. Dera la international.
Okay.
Yeah, dera bwana linaleta gari. Na watu ambao wanakuelewa, wanajua wewe ni nani na unafanya nini hicho.
Sawa, ni gari la star gani umewahi kupanda na kupendezwa na yale ambayo unajua kuna ile utani, kutaniana, gari lako lini na utakuwa nalo? Umeweka miguu kwenye dashboard au AC ya nini? Yaani umewahi kupanda gari la star gani na ukatokea vitu kama hivyo kwenye kutaniana tu, na sasa hivi unachukuliaje?
Kiukweli sijawahi kupanda gari la, yani nishawahi kupanda lakini unakuta yani wako fresh tu mi, ila tu ni walikuwa wananitia hasira hawa watu wa ku request magari. Hawa watu wanatia hasira. Unampigia mtu simu anakuambia anakuja, unashangaa amecancel. Yaani uenjoy kwenye gari la mtu. Ukitaka kuwasha AC anakuambia sijui nini mbovu, sijui haina maji, hatuwezi kupata AC. Kwa hiyo unaenda kwenye ma interview unatokwa majasho. Yaani huwezi ukarelax ukajiachia kama hivi kuweka mguu dashboard. Unaweza sasa hivi ukaendesha hivi safi. Sasa mwanzo ilikuwa inanilia vigumu kwa mimi napenda kurelax, napenda kujiachia. Unakuta inanilia vigumu. Nakasirika, nasema hapa lazima nipate gari. Yeah.
Okay, kulikuwa kuna baadhi ya watu hasa mastaa pia ambao ulishawahi kuingia nao kwenye kama maneno kwenye mitandao, kurushiana maneno kwenye mitandao baada ya kudiss style yako. So far una nini cha kumwambia mtu yule ambaye for the first time alikuwa akikuhusisha na vitu fulani hivi ambavyo kwenye jamii havikuwa vikichukuliwa vizuri na ni mastaa, kwamba unaigizaje kama mwanamke, unaigizaje umevaa wigi sio na nini?
Mimi nawaambia tu kikubwa ni tufanye kazi. Unajua kazi hailipi nyingi, alafu kazi nzuri pia watu wanaipenda, na duniani kila mtu ameumbwa kwa kupewa baraka na Mungu.
Kuja kama comedian mwenye gari na kwa watu kuchukia, wewe kwako unajisikiaje? Yaani inakuwa feeling gani? Yaani kwamba nimepata mafanikio lakini kuna baadhi ya watu tena wenzangu wana hate, wanachukia kutokana na hiki ambacho ninacho.
Vibaya hiyo. Kiukweli unajua unapozungumzia duniani huwezi ukapendwa na watu. Yaani lazima wengine wawepo kuchukia, ili mradi maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo kuchukiwa ni kitu cha kawaida kwenye dunia. Watu wanamchukia hadi Mungu, kuna watu pia wanamchukia hadi Mungu. Jamani. Kwa hiyo huwezi ukapendwa na watu wote, kwa sababu binadamu tumeumbwa hivyo. Yaani kila mtu ana kasoro yake. Na kila mtu mwingine akikuona anasema huyu jamaa bwana wa nini huyu, asikae hata hapa. Lakini kumbe unakuta hata hujafanya naye, yaani hujamkosea, hujuani naye, lakini akikuona tu huyo jamaa sijui yupoje, huwa kama lungu. Usikia yani kaja tu hapa sikusikia hata kukaa naye. Kwa unakuta hivyo ni vitu vya kawaida, lakini comedian na mitandao unajua ni watu ambao tunapendwa, tunaweza tukawa tunapendwa sana, lakini watu hawatuchukulii serious. Yaani watu wanaona tu hivi vitoto, afu kwa sababu wengi kule ni Miami. Kwa hiyo tunaona hivi vitoto tu havina shughuli, vinatuchekesha tu, yani wapo tu kwa ajili ya kutuchekesha. Kwa hiyo unakuta vile hawakuchukulii serious. Kwa hiyo unafanyaje ili wakuchukulie serious? Kwa hiyo ndo kama hivyo, inabidi ufanye vitu ambavyo vya maendeleo. Ila vijana wengi tunashindwa kufanya vitu vya maendeleo kutokana na watu ambao wako nyuma yetu. Watu ambao wapo nyuma yetu nazungumzia mameneja. Kiukweli mameneja wengi hawapo sawa. Yaani utakuta mtu anakusimamia wewe kwa ajili ya manufaa yake yeye mwenyewe, sio kwa ajili ya wewe uweze kufikia malengo yako. Watu wachache sana wenye moyo huo. Mimi
Hapo hapo. Kwa hiyo ina maana makomedian wengi wanafilishwa na management ambazo wana
na management ya makomedian wengi wanafelishwa na management. Management ni kitu ambacho ukiwa nacho makini kitakufikisha, lakini ukipata management mbovu utateketea, yani utaishiwa tu zile zamani, unaona alikuwepo tu sijui ni na nini ni na nini, na hiyo alitamba sana ya, na hiyo yote inatokana na kwamba vijana hatujiamini. Ya unajua mtu kipaji chako una uwezo wa kufanya chochote. Mimi nimetokea kwenye comedy asili. Yaani nilikuwa sijui sitegemei sijui kamera sijui nini, kwa sababu comedy ni content. Comedy sio lazima sijui shoot na mavitu makubwa yani ndio uonekane umechekesha. Content ndio inachekesha siku zote. Unaweza hata ukashutia Nokia torch, lakini ukakuta tu umechekesha kuliko hata yule ambaye ameshuti na mavitu sijui manini. Na watu pia wakakuzingatia vile vile. Ushaona? Kwa hiyo vijana wengi tunafelishwa na management, na unakuta tu watu waoga, yani kwamba sasa nikitoka hapa mimi nitaenda wapi? Nikitoka hapa mimi nitafanyaje? Na unakuta hilo jamaa linakufelisha. Wewe meneja mwanae anadaiwa ada milioni 2 huko shule, alafu mmepiga dili la milioni 3, akupi milioni 2. Yaani upate hela ambayo wewe utasema da, hii hela ya kufanya mafanikio. Kwa unakuta wengi tunafelishwa, afu tunaogopa kusema, tunaogopa watu ambao sijui wanasema sijui mameneja, wakati tunakuta mtu kufahamika ulianza mwenyewe. Yeye tu alikuja baada ya kuona huyu kijana ana kitu nataka nimsaidie, lakini unakuta haji kwa kukusaidia, anakuja kwa kukuumiza, na ndio watu wengi na watokea hivyo. Na tunaogopa kwamba sasa nikitoka kwa ujamaa nitaenda wapi? Au nikitoka kwa ujamaa itakuwaje? So itakuwaje? Kipaji ni chako, kila kitu ni chako, yani maisha ni yako. Meneja mwisho wa siku atakuharibia, afu ataondoka zake, atasema yule msanii alikuwa haelewi, alikuwa sijui anafanya vitu fulani, alikuwa hata kama unywi pombe utasikia alikuwa anakunywa sana pombe, ashakaa huko virabuni au ashakutana na baadhi ya mastaa, afu wana tabia pia kwenda kuharibu kwa mastaa ambao labda waliona hawa mastaa wanamkubali mtu fulani ambao upo karibu nao. Kwa hiyo lazima wakienda waharibu, ili mradi wewe usipatane na watu, kazi zisifanyike. Lakini Mungu ndiyo kila kitu, na kazi yako kiukweli, ukifanya kazi, ukijijua una kipaji, ukifanya kazi, Kazi haijifichi mbele ya dunia. Yaani haijifichi kazi. Lazima utatoboa na utafanikisha malengo yako.
Hili linaleta picha kwamba haikuwa sawa management yako ambayo ilikuwa ikikusimamia mara ya kwanza.
Yeah, kabisa. Management yangu ya mara ya kwanza kiukweli haikuwa sawa hata kidogo. Yaani sikutakaga kulizungumzia hili ila acha tu nilizungumzie. Yaani haikuwa sawa hata kidogo. Kwa sababu unaishi na mtu, unamwamini, unaona huyu ni brother wangu. Yaani unajua zile kwa sababu unatengeneza mazingira, huyu ni bro, na mheshimu, na chochote atakachoniambia mimi nitamsikiliza kwa sababu naamini ni mmoja ya watu ambao watafanya kipaji changu kiweze kufika mbali. Kwa sababu peke yangu sitoweza. Kwa ukipata mtu ambaye unaamini atakushika mkono, akufikishe sehemu, unakuwa na wewe unakaa lazy, unasema poa bana, mimi namtegemea, alafu unakuta yule mtu anakuja anakufelisha. Kiukweli ni kitu ambacho kinaumiza. Kinaumiza sana, ila mimi nilikuwa mtu sio wa kubweteka. Yaani nilikuwa sitegemei kwanza kila kitu kwenye management. Yaani nilikuwa sitegemei, nilikuwa naenda against na hiyo management kwa sababu mwisho wa siku hichi kitu ni changu. Wewe utaniambia wiki hii labda tusishute tujaingiza hela, wakati mimi naona tunafanya kazi. Yaani sitokuelewa, nitachukua simu yangu nitashoot, nitapeleka kitu mjini, watu wa fly, simu zizime. Kwa hiyo unakuta watu wengi tunabweteka, leo tufanye basi sawa. Sio sawa, fanya kazi wewe kama wewe.
Sawa, tumeona umepunguza pia ushikaji, tunaweza kusema huonekani sana na watu kama kina Wema Sepetu kama ambavyo tulikuwa tunakuona.
Hatujapunguza ushikaji, tunawasilianaga nini, tuwapeana hai, sema tu unajua time, unakuta labda muda ambao inabidi ukamsalimie mwenzako, unakuta labda una kazi, kwa sababu pia kazi ni nyingi.
Sikia unakikimbia ambacho kimemtokea mshikaji mwenzako mwanao Whozu.
Yaani kutolewa. Da.
Ambacho kimekufanya ukapunguza pia ukaribu na baadhi ya mastaa ambao ulikuwa nao karibu.
Mimi bana, mimi kwanza kukaa kwa mtu masaa 3 au 4 siwezi. Yaani siwezi kabisa. Yaani mimi utanikuta zangu, utanikuta labda kama tumekutana labda sehemu tu ambazo yani najua haitoleta madhara, kwa sababu yani cha mtu ni mavi. Unapokaa na kitu cha mtu yani itakusababishia matatizo hata kama ulikuwa innocent, una hatia. Lazima itakusababishia matatizo. Kwa nini uwe pale muda ule? Kwa nini iwe hivyo? Kwa hiyo mimi siwezagi kwanza kukaa karibu na vitu vya watu. Hata kama nikikaa nacho karibu, basi tunakaa sehemu ambayo public watu wataona.
Ni deals pia zimechangia hili au ni comedian kwa ujumla? Yaani ni comedy kwa ujumla ambayo imechangia wewe kuwa na mafanikio haya, kuweza kupata gari, au ni deals pia zingine zingine, na ni deal gani pia ilikuwa kubwa zaidi pia ikaleta mafanikio haya?
Kiukweli hizi ni kazi ambazo nafanya kupitia kipaji changu. Kwa hiyo unaweza ukasema comedy, lakini pia unaweza ukasema ni deal. Yeah, na mimi kiukweli nafanya deals nyingi zenye pesa nyingi, na unakuta tu gari tu ndo labda unaamua tu kuonesha, kwa sababu ni kitu ambacho lazima hata usipokionyesha watu watakuona nacho.
Mafanikio mengine ambayo tuyajui ambayo unayo?
Mafanikio mengi siwezi kuyaweka hivi hadharani, ila ni yapo kiukweli, yani yapo ya sababu pia hata familia haiwezi kukuacha. Sasa gari, lakini kuna vitu vingine hujaviweka sawa. Kwa hiyo hebu jaribu kubalance. Kwa hiyo unajua still bado tunaendeshwa na familia, zinatupeleka kwenye sehemu nzuri, yani kwamba zinabidi zituongoze kwenye misingi mema. Kwa hiyo hivyo ni deals. Comedy inalipa. Maana tunasikia comedy wanasema ilipi ya mtandaoni. Comedy inalipa ila ukijielewa.
Gari ambayo umeinunua ni Toyota Alex.
Yeah.
Sasa watu wengi wanasema kwa mafanikio ambayo umeyapata, kwa nini isiwe labda Altezza hivi au kitu kama Harrier na
Kiukweli imekuwa Alex kwa sababu mimi kwanza, yani wakati nawaza kwamba nikija kumiliki gari nimiliki gari gani, nilikuwa napenda sana Toyota ST, yani gari ambazo zimenikaa. Napendaga gari nikikaa watu wajue ile gari yake kweli. So gari imekomeza. And pia sitakagi kujipa stress kwenye swala la mafuta, yani maisha yakupe stress, afu ukiingia kwenye gari lako unaanza kuwaza, taenda kweli hapa nina 10,000, nataka nifike sehemu, kwa sababu kuna muda pesa pia huwaga zinakata. Na sio kwamba zinakata huna kabisa, labda unasema siwezi kutoa ya kule kwa sababu ya kule nilisema ya malengo, siwezi kutoa hata shilingi 10. Unajikuta ndani kwenye akiba yako pia imekata, labda una 10,000. Umechukua mgari mkubwa ambao unakuendesha, itakuwa ngumu. Alafu mimi kuna kipindi nilikutanaga na Joti. Kutana na bro Joti, akatuwekaga, akanambia kwenye vitu ambavyo hutakiwi sana kujipa stress ni kwenye masuala ya usafiri. Joti ana gari kali, ana gari nyingi, lakini anapendaga kutembeleaga ile ST yake. Kwa akanambia, akanishauri Kwamba gari yako ya kwanza na kushauri bora uwe na gari ya kawaida ambayo una uwezo wa kuimiliki. Yaani unajua ukitia mafuta 20,000 unagonga wiki nzima. Kwa hiyo nikaona ule ushauri ni mzuri. Ni ushauri wa mafanikio. So na unajitutumua ili uonekane sijui una gari gani, alafu kumbe hata kuilisha ile gari huwezi. Kwa hiyo hicho kitu pia nakiangalia. Kuchukua kitu ambacho najua kikiharibika kitu fulani ni rahisi kukipata, ni rahisi kukitengeneza na ni rahisi mimi kuweza kuafford.
Unafuatilia uchekeshaji wa Pierre?
Pierre nafuatilia, naona. Yaani naona vitu vyake.
Sawa sawa, unavutiwa naye au kuna nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na ambacho unakiona wewe kwake, mshikaji yule pale, uchekeshaji wake, namna ambavyo amekuwa akientertain jamii,
Yaani ni kitu kizuri. Kwani mi sijui kama anachekesha au anafanyaje pia.
anafanya watu wafurahi. Yeah.
Lakini ndo yani ile ndo lifestyle yake, ndo namna alivyo.
Ndo namna yake.
Okay. Ni vizuri, anavaa vizuri kwa sababu anatumia namna alivyo ili kuweza watu kumzingatia. Ni kitu kizuri.
Sawa. Wanasema kwa sababu yeye ndo ana trend kwa sasa hivi, deals nyingi zinamfuata yeye sana, nyinyi mnakosa deals na nini. Una lipi la kuzungumza pia kuhusiana na hili?
Unajua kila kitu kinaenda kwa riziki. Yaani kitu ambacho kinamfuata yeye basi ilikuwa ni riziki yake, na pia hata kwenye watu ambao tunafanya nao kazi au labda watu ambao nafanya nao kazi mimi, wale watu ambao wakubwa, yani makampuni makubwa yana mikakati kwamba tunatumia mtu fulani ni kwa sababu fulani, unajua.
Sawa, ni time ya Dullvani kutuonyesha kwamba leseni ambayo yuko nayo labda ni leseni ambayo aliifanyia kazi na alipewa. Ataniendesha hapa mpaka mtaa wa pili na kuweza kuona kwamba anaweza kuingia barabarani vizuri, afu tukakaa barabarani tukaenda hata Dodoma hivi na gari na nini. Kwa hiyo washa mwanangu, tuondoke. Wenzao mtaa hata wa pili pale kwa
Mimi nataka kuendeshwa, sijajifunza gari kwa sababu nataka kuendeshwa. Nataka nikae hapo pembeni, sitaki stress, niumie mgongo muda wote, sitaki. Nataka kuendeshwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata sijajifunza gari. Yeah.
kulitoa tu hapo kulipeleka mbele Dullvani.
Akulitoa na sema nitaligonga gari la Wasafi. Alafu kwa Platinum sitakuwa matatizo.